Kata ya Rusu yenye uwezo wa kuzalisha mpunga ambao unaweza kuingizia halmashauri kwa kadirio la chini milioni 40 ya kuwa na barabara ya Makorogo mpaka tupite kwenye shamba la mtu. Hii swala la barabara, sisi kama Rusu ambao tunazalisha mpunga tunakubebesha huu mzigo.
Tunahitaji daraja la kupita juu kwa juu, sio daraja la chini. Maji pale yakifurika huwa watu wanajazana ukingo ule na ukingo huu huku. Tusiwe tunasumbuka kwamba mpaka maji yapungue ndio nipite pale.
Barabara ni mbovu ambayo wamama wanateseka sana, hasa wanapokuwa wanaenda kujifungua wakitumia ile gari la hospitali. Wale wamama wanateseka mno kiasi kwamba wakati mwingine nakumbuka mwaka jana gari lilizama pale mbugani mpaka siku 3. Yule mama aliteseka sana aliyekuwa anapelekwa.
Barabara hii kwa miaka mingi sana kwa kweli imekuwa ni kero kubwa kwa wananchi. Mkandarasi alikuwepo hapa mwaka 2015 akaanza kujenga hichi kipande cha kutokea hapa Ugembe kama unaelekea Mwakashahala, lakini kabla kipande kile hakijakamilika, lakini mwaka 2016 serikali ikatunyang'anya mamlaka ya ujenzi wa barabara za vijijini, ikapeleka mamlaka hiyo kwenye taasisi mpya ya ujenzi wa barabara vijijini inayoitwa TARURA. Sasa TARURA ni taasisi mpya, bado changa, ina rasilimali fedha kidogo, ina wataalamu wachache, bado inaendelea kujiimarisha. Kwa hivyo ufanisi wake umepungua sana, na sisi tunabaki na kazi moja tu ya kupeleka vipaumbele vyetu vya barabara kwenye mamlaka hii ya TARURA, alafu wao wanatakiwa wafanye usanifu wenyewe, wafanye ujenzi wenyewe, wafanye usimamizi wenyewe, wafanye ukarabati wa sehemu korofi wao wenyewe. Sisi tutafaidika na kupata tu barabara. Sasa toka taasisi hiyo imeundwa mpaka leo, kwa kweli kwa hapa kwenye jimbo letu la Nzega vijijini imekuwa haina tija kabisa. Barabara nyingi ambazo zamani kabla ya ujio wa taasisi hii tulikuwa tunazijenga sisi wenyewe, tunazisimamia sisi wenyewe, tunazifanyia ukarabati sisi wenyewe, tulikuwa tunaenda vizuri sana. Pengine barabara hii ingekuwaga ishakamilika kama wasingeingilia hawa watu wa TARURA. Lakini toka wameingia wao, changamoto imekuwa kubwa sana kwenye jimbo zima.